Asante. Eh bwana. Nakumbuka watu waliotendea unyamisi kwamba huyu angelimuua na mtoto wangu. Twanga. Hey. Twanga.
팀장님!
Akasikia Tim Kang usiue. Kumbuka sheria inavyosema, ukimuua na unakuwa umefanana naye, nyinyi wote mtakuwa ni wahalifu. Mwache ili atumikie adhabu yake ya uhalifu. Acha sheria iamue. Alitamani amuue kwa uchungu mkubwa, kamulia mke eti. Alafu sasa paka sasa hivi hana hakika mtoto, lakini kwa maelezo anaonyesha mtoto yuko salama. Sasa mtoto alijificha lisaa lizima, jamaa anatafuta mtoto amuoni. Nyumba hiyo hiyo. Ew. Bas, sasa jamaa ndo anakumbuka. Sasa anakwenda mahali mtoto wake alikojificha. Anakumbuka alishaimfundishaga mtoto wake mbinu za kijeshi. Sasa kama mtu anagonga gonga, hii ni kumbukumbu sasa. Kumbe mtoto alijichimbia mahali ambapo huwezi amini kama anaweza kujificha mtu. Ase, huko leo anambia baba, nilikuwa najitahidi kufanya investigation na peleleza kesi. Kwa mtoto alikuwa anafuata mbinu za babake. Namna kujificha mahali, kubana pumzi mtu yote asijue uliko. Mbea se. Kwa kale kama mchezo alikuwa anafanyaga na mtoto wake mara kwa mara, hakujua kwamba siku moja kale kama mchezo katamsaidia. Sasa nataka kuhakiki haka kama mchezo kamemsaidia. Ndio maana akamwambia mwanangu, ile kesi peleleza. Kwa mtoto anajua, akamwambia peleleza kesi, kuna mahali pake akienda kujificha, umpati. Pako chini ya ardhi. Kicheki ni kama carpet tu, jamaa kufunua na kuta kule chaliko kule amevunga tu. Lisali zima. Hana pressure na nini. Hajafa mtoto, hiyo ndio ilisaidia. La sivyo mke na mtoto tu angekufa. Kumbe ni raha kufundisha watoto mbinu sometime. Halo. Aka mwanangu umefanya vizuri. Umefanya vizuri bwana Kang. Umepeleza kesi fresh. Maana leo baba angelimpoteza na mtoto. Yule jamaa alina iana. Wanakuja askari wengine wanamkuta pale jamaa, mtoto yuko salama, mke amekufa na mimba yake hivyo hivyo. Maskini ya Mungu. Mambo iko salama. Sasa baba anakwenda. Yaani kama vile amekufa ganzi. Kwenda kutazama mke wake bafuni. Se. Hana hamu. Alilia. Sijui aliye kilio gani kwa sababu ana maumivu makali sana. Mke ameuawa kwa ajili ya kazi yake. Damu nyingi zimemtoka. Basi muda si mrefu askari wengine walifika, waandishi wa habari, na ile jamaa lilikamatwa linapelekwa magereza. Huyu ndo yeye hasa Reaper mwenyewe amekamatwa.
만약 악마가 존재하지 않는다고 하면 그건 인간이 악마를 대신하기 때문이다.
Wanasema ni kweli shetani inawezekana hawezi kufa kabisa, lakini shetani anaweza kutengeneza picha ya kwake mwenyewe na ikadumu. Baada ya hapo alikuwa na kufanya mazishi na alizikwa kwa heshima zote mke wa askari usafi kabisa bwana Kang. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Hata hivyo, baada ya pale walimpatia mtoto nafasi ya kutosha, siyakumbuka iliweza kutokea. Na leo mtaalamu anamuita Kim Yanjan wakiwa katika mapumziko ya kawaida, maana kesi nzito ya Ripa iliwasumbua na kuchukua muda wao mwingi sana. Leo alikuja tena naye kumtembelea mama wa rafiki yake yule. Ni muda sana hajawahi kuja. Mama yuko hapa anatengeneza maua, maisha yanaendelea. Lakini pia binti anamuita Sonwo alijua ni namna gani ambavyo kuna mambo fulani naye Sono alikuwa akifuatilia binafsi yake, kama unavyoona. Kwa siri hatujui, tutafahamu mbele zaidi, kwa sababu picha inasonga mbele. Bwana Kang kila mara anapokuta zile tai zimetengenezwa anakumbuka namna ambavyo mke wake alikuwa akimfanyia maandalizi.
나왔으면 어떻게
Kila anachokigusa anakumbuka yale ambayo alikuwa akifanya na mkewe. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu kama kovu, yani lisilofutika. Sasa leo anajikuta anavaa tai mwenyewe, wakati zamani mama alikuwa akiseti peke yake. Cheki picha pale, anatabasamu.
다녀올게.
Anasema mna shida, tarudi. Anaaga picha maskini. Sasa tarudi nini? From nowhere sasa hata hawezi kishi tena na mtoto. I say. Basi hata hivyo siku the best day ilipofika, siku ya birthday mtoto walimfanyia birthday kwa pamoja Nguli. Mambo safi. Anakuta sasa askari wenzake wanampa company kubwa sana kwa mtoto. Kwa mtoto yani wanambana kwamba wakati mwingine hapati muda wa kufikiri kuhusu mama. Michezo mbalimbali, zile sikukuu zake za kuzaliwa na vitu vingine mbalimbali wanavifanya pamoja na mtoto. Leo taarifa zile ya habari jioni wanasema baada ya siku 15 kupita toka kukamatwa kwa mtu aliyekuwa anaitwa The Ripper, inasadikika mtu yule ametoroka magereza ghafla na haijulikani alikokimbilia. The Ripper amesepa. Siku 15 tu kakaa jela, baadaye akatoroka. Katorokea wapi? Nini kinakwenda kuwa do? Shughuli imeanza tena upya. Bwana. Katika